Mheshimiwa mgeni rasmi,
Tuko kwenye red carpet na hapa tuko na makamu mkurugenzi wa Silvernach Pre and Primary School, ambapo tutakuwa tunaendelea kuzungumza yale ambayo sisi tunafanya kwenye red carpet.
DJ tupe burudani kidogo kwanza, watu walikaa. Naomba hivyo kidogo. Wakati huo vijana wa ngoma wakae sawa.
Madam, habari?
Nzuri.
Ndugu zangu waalikwa, wazazi pamoja na walezi, naomba kuwatangazia kwamba ukihitaji huduma ya
Hongera kwa kulifanikisha ili mahafali ya tatu ya Silvernach Pre and Primary School.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
maji ya baridi, sio tuko sawa eh?
Matarajio yenu mmeyafikia kwa asilimia ngapi tokea mwaka 2014 mpaka sasa ambapo shule hii ilikuwa imeanzishwa?
Unajua kuna maji alafu kuna maji ya baridi yanapatikana hapo nyuma tu pale kwenye ile tente kidogo pale, huduma ya maji.
Mpaka sasa mafanikio yetu yamekuwa kwa asilimia 286 mwaka huu, lakini nadhani mwaka ujao tutaweza kufika asilimia 300 kabisa, kwa sababu watoto wetu tumeweza kuwaandaa vizuri, na sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu huwa tunajitahidi kwenye masuala ya taaluma, sio tu kwa kumpa mtoto taaluma, lakini pia kumwezesha mtoto yeye mwenyewe kuweza kupata elimu ambayo itaweza kumsaidia katika maisha ya baadaye atakapokuwa anakuwa mkubwa, kwa sababu maisha sasa hivi yameshakuwa, watu wengi ajira zimekuwa ngumu.
Lakini ukihitaji mataji pia kwa ajili ya vijana wetu pia yanapatikana. Fika pale ujipatie huduma hizo na mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Pata huduma ya maji, lakini ukihitaji mataji pia yanapatikana pale na vitu vingine vidogo vidogo vinapatikana. Ukihitaji bidhaa kutoka Faida Products, nyosha mpaka pale mwisho ukajipatie zako asali, korosho, ubuyu, lakini bila kusahau Itsamo pia zinapatikana pale. Mnakaribishwa sana, karibuni sana kwa ajili ya nunulie vijana wetu
Kwa hiyo huwezi mtoto akategemea kwamba akiwa anasoma awe tu ni mfanyakazi, lakini tunamfundisha mtoto sisi, tunamwandaa aweze kuishi maisha hata kama kuweza kufanya ujasiriamali, hata kama hana ajira, lakini aweze kufanya kazi zake yeye mwenyewe kwa kujiajiri yeye mwenyewe.
mahitaji mbalimbali, lakini maji yako pale. DJ drop that shit. Aha. And a song please. Okay, asante.
Tuko kwenye kipindi cha usajili kwa ajili ya kwenda kuanza mwaka mpya wa masomo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi hii naomba walau kwa dakika mbili mbili niwakaribishe wadhamini
Vipi hamasa imekuwaje kwenu nyinyi?
Tunamshukuru Mungu, hamasa imekuwa ni kubwa sana, hasa katika matokeo haya ambayo yametokea, yameweza
wetu ambao wametupa nguvu kubwa ya sisi kuwepo hapa. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha NMB Bank. NMB Bank, asante.
kusababisha wazazi kuweza kuitambua shule hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Halashim Company Limited.
Alafu kwa upande mwingine pia tuna programu kwa ajili ya watoto ambao wanatoka shule za Kiswahili wanahamia shuleni kwetu.
Halashim Company Limited, karibuni sana.
Watoto hawa tunawachukua tu darasa la kwanza, la pili na la tatu mpaka darasa la tano.
Wanasema ukiongelea hapa watakuwa wanakuona sana. Okay.
Kwa hiyo tuna programu maalum za English ambazo tunamwanzia mtoto.
Ukiongelea hapo utakuwa unaonekana vizuri. Hiyo watu kuhusiana na
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wanafunzi wangu darasa la saba kwa matokeo mazuri. Kiukweli wameniheshimisha mkuu wa shule, wameheshimisha taasisi ya Silvernach, wafanyakazi wote wa Silvernach. Tumeheshimishwa na wale watoto. Kiukweli wameupiga mwingi, tupige makofi na tuwashangilie kwa vigelegele vingi sana.
Akili mwili vyenu lilo wa Mungu kavituliza, ukiongea tasikiliza, yote sababu ya upendo. Jambo la pili kwenu, mkiwa nje mjitulize, msiwaongo kupitiliza, mmeumaliza mwendo, ni ukweli napendwa na wazazi wako na furaha, shetani nimekemea dhambi zote mitani, mmefanya kwa amani, oh my Lord, nakuomba we uwatakase we kwako najirudi, oh my Lord, na jino we roho ya Mungu we peke hatuwezi, oh my Lord.
Taasisi ya Silvernach English Medium Pre and Primary School, tukiendelea kuzungumza pia kuhusiana na mahafali ya tatu ya shule hii, lakini pia atatuambia kutokea mwaka 2014 ambapo shule hii imeanzishwa, basi tutasikiliza kutokea kwake.
DJ, asante, asante. Wazazi hao wengi, Mheshimiwa mgeni rasmi na uongozi wa shule mtatuia radhi kidogo kutokana hivyo hivyo vile. Wazazi hao wengi wametokea mtaani kule chini
Habari bi?
Salama kabisa.
kabisa, si ndio hivyo?
Hongera kwa kufanikisha taasisi kuwa na mahafali ya tatu leo tunapozungumza mwaka 2022.
Kule chini kabisa, si ndio hivyo? Mtaani walau kidogo, mkurugenzi utatuia radhi.
Na mshukuru Mungu kwa kweli tumekuwa na furaha kwa kuwa tumeweza kufanikisha, na kwa kiasi kubwa ilikuwa ni ngumu kwanza, lakini sasa hizi tunaona watu wanaweza kuendelea kuamini Silvernach English Medium School.
Mtaani kidogo, DJ Fani, mtaani. Wewe unajua namna mtaani kulivyo, nyumbani kabisa, si ndio hivyo wazazi? Piga kelele
Kwa tunaamini tunatoa production nzuri kwa ajili ya watoto na tumejipanga kwa ajili ya kutoa elimu.
hapo tena. DJ Fani, mtaani,
Mnaweza mkashangaa mazingira bado, lakini tulichowekeza kwanza kwenye elimu.
mtaani, twende mtaani. DJ anaweka mambo sawa.
Tunawekeza elimu ili kusudi watu waamini kwamba kila wanachokipata ni elimu, sio kitu kingine.
Toka mwaka 2014 ambapo shule hii imeanzishwa mpaka
Wazazi wahitimu mpo? Wazazi wengine wote mpo? Tunaomba wazazi waje hapa mbele. Kama wewe ni mzazi njoo, au chomolewi hapo mfukoni jamani. Aya, njoo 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 njoo.
Kifua mbele, kama gambo kifua mbele, sifa imekupa kutembea kifua mbele, mwana kama gambo kifua mbele, sadaka gani sisi tutoe juu ya matokeo.